Idadi ya watu wanaokabiliwa na matatizo ya akili kutokana na msongo wa mawazo inazidi kuongezeka kaunti ya Busia, hii ikisababisha mikakati zaidi kuwekwa kukabiliana na hali hiyo.
Haya yamebainika wakati wa mkutano wa kujadili mbinu za kuzuia visa vya watu kujitoa uhai ambao uliandaliwa katika shule ya msingi ya Amerikwai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Baadhi ya waliokusanyika hapa wamewapoteza wapendwa wao waliojitia kitanzi. Afisa wa idara ya afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Busia, Javan Olocho, akisema kuwa hospitali hiyo imepokea jumla ya visa 134 vya watu waliojaribu kujitoa uhai tangu mwaka jana, huku wengi wakiwa na msongo wa mawazo.
Mwaka huu kuna visa za kujitoa uhai 80 kufikia huu mwezi umekwisha wa August. Tumewasaidia isipokuwa tulipoteza visa 9.
Wataalamu wa masuala ya afya ya akili wakisema kuwa asilimia kubwa ya watu wanaoathirika na matatizo ya afya ya akili na kujitoa uhai ni wanaume.
Ni mienendo na tabia zetu kwamba wanawake wako uhuru sana kujieleza wakati wako na msongo wa mawazo, wakati wako na kusononeka kwa mawazo, lakini wanaume kuna ile tunaita our way of life, our culture, kwamba unajikaza kimwanaume.
Baadhi ya waliopata msongo wa mawazo kaunti hii ya Busia wanaelezea taswira ya hali iliyowakumba kabla ya kupata ushauri kutoka kwa wanasaikolojia.
Lakini baba alipoingia hakuyasikiza yale maneno nilikuwa nasema. Alizidi kunikemea kwamba wewe mtoto unatakana uheshimu mama yako. Nikamuuliza nimefanya nini mbele ya mama, na yeye alizidi kunikemea hivyo. Hiyo ndio wakati nilitafuta mafuta na nikasema sina haja ya kuishi, nijimwagie mafuta na nife. Na hivyo ndivyo nilipata nikiwa kwa hali ya kupoteza maisha.
Kutokana na hayo, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera ameahidi kuboresha idara ya afya ya akili mbali na kuajiri wataalam zaidi.
Kile ambacho tunataka kufanya kuhusiana na hayo ni kuhakikisha kwamba within the next 2 years tumeweka hiyo idara katika kila sub-county hospital ili watu waweze kupata hiyo huduma katika kila sub-county na pia katika hiyo referral.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
And make you fresh.